Bwana, mambo vipi bro?
Bwana shwari, inakuwaje?
Bwana, kiunyonge sana bro.
Ah, mna sio kiunyonge. Yaani ni kawaida, maji ya ugali hayaonji.
Maji ya ugali. Jamani, mbona muitikii maji ya ugali? Au leo yameonjwa leo?
Hayaonji. Ah, ila leo hayajaonjwa, maana amegoma.
Eh, eh.
Pointi sasa zijaenda. Kwa hiyo yamegoma.
Baada ya kuweka maji wakaanza kupika, hawajasubiria chemka.
Wakaanza kupika, unajua tena tulijua wanatuleta samaki tuje tulawanishe na mafuta.
Eh.
Maana mvuvi kagoma kaamua kurudi na samaki wake. Kwa hiyo wavuvi wamerudi na samaki wao, kwa hiyo wamesema hawezi kukaangiwa mafuta Singida, kwa hiyo ibidi tuache tu.
Eh. Shida nini kama nyinyi mashabiki mmeiona?
Ah, shida ni mistake ya mpira. Unajua ukifanya one mistake unazibiwa. Kwa hiyo timu leo imecheza, of course imecheza, alafu isitoshe ilikuwa ni saa 8, jua limewaka, alafu ukiangalia kwenye kikosi chetu cha wachezaji wengi saa 8 hawajacheza kama tulivyochezaga kipindi kile. Na timu ambayo imecheza mechi nyingi saa 8 nafikiri ni Singida. Kweli mimi leo siwezi kuwalaumu wachezaji. Wachezaji wamecheza vizuri, wameperform vizuri, ndio mistake ndio goli. Kwa hiyo sisi hatuna hawana dhambi leo. Wamecheza mpira vizuri, ni moja makosa tu ya kimpira yametokea, wamefungwa, lakini alhamdulillah tumedraw ni 1-2-2, tumepata pointi 1, lakini nilikuwa natamani sana leo tushinde, angalau tumfukuze fukuze yule Azam kule, maana Azam sasa hivi maana najua kesho anaweza naye akaachia kwa jirani pale. Sasa ila ndo mpira ulivyo. Kwa hiyo mashabiki tu wa Singida wasikate tamaa, waje waiunge timu yao ya Singida inapokuja hapa, tunapokutana kama tarehe 26 tunakutana na Mashujaa, waje uwanjani, waje waisupport timu, timu tunaye. Yaani ule unafiki ubaya, timu tunaye. Watu wache kukaa ndani, sio wamekuwa utumbo wao. Tokeni mje mwangalie mpira, msikae nyumbani. Mashabiki wa Singida, acheni roho mbaya, njooni uwanjani tutizame mechi, tuwape hamasa wachezaji wetu. Tuna wachezaji wengi wa kigani. Sasa hivi tuna wachezaji wako wa nyumbani, kuna Hango, Kuna Hango, kuna Ntandu, kuna Kingu.
Tandu.
Sasa mnashindaje kuwa support kama hao majina ambayo ya asili kabisa ya nyumbani? Kwa hiyo niwashauri tu washabiki wa Singida waje, timu tunaye, tuendelee kusupport. Bado ligi inaendelea. Ligi bado mapema, tusikate tamaa na timu yetu tunaye. Cha msingi wajitume, wachezaji wanajituma vizuri. Leo ni saa 8, mimi siwezi kuwalaumu wachezaji. Wamejituma, mechi imeisha vizuri, tunamshukuru imeisha salama. Basi alhamdulillah tarehe 26 naye tukutane tena Liti hapa na Mashujaa, tuje tuwape mawese na mafuta ya alizeti, nafikiri atajitenga.
Bwana, nikushukuru sana.
Bwana pamoja.
Bwana, dakika 90 zimemalizika, ulikuwa na vibe lakini kipenga cha mwisho kanyamaza kimya. Matokeo haya kama nyinyi mashabiki mmeyapokea kwa namna gani?
Na kukatisha kwanza. Kwa jina naitwa Zawadi Nyembea, sijakatisha vibe. Mi vibe ni mwanzo mwisho kwa sababu naiamini timu yangu ina kikosi kipana. Mchezo wa leo ulikuwa mgumu kutokana Black Star waliharibu na Yanga wakafungwa. Wapinzani naye walifungwa na Mashujaa. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anataka apate matokeo, aidha Singida, aidha Pamba Jiji. Lakini mchezo na matokeo matatu. Kuna kushinda, kudraw
Kupoteza.
na kupoteza. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja, imetusogeza mbele. Na chokuwasi washabiki wa Singida wasikate tamaa. Timu yetu ni nzuri. Cha kwanza wamecheza leo muda wa saa 8, jua kali, lazima uchoke. Kuna wachezaji wengine hawajazoea kucheza kwenye jua kali kama la namna hii, lakini mechi ijayo na uhakika Mashujaa watakaa hapa Black Star.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Ya, tuna matumaini tena makubwa sana. Matumaini ambayo sisi tunajiamini. Kwanza tuko nyumbani. Alafu hatujawahi kuyumbishwa. Haya ni matokeo tu, matokeo ambayo yanatokea kwenye mpira. Mtu wa football anayajua matokeo haya. Kwa hiyo hayawezi kututingisha kwa sababu tuna kikosi ambacho ni bora. Tuna kikosi ambacho hata mtu nikisimama naye yule anayojiita mkubwa na mimi pia nitajiita mkubwa kwa sababu ya kikosi ambacho ninajiamini. Popote naweza nikapata matokeo, popote ninaweza nikafanya chochote kwa timu ambayo ipo iliyopo. Ni makosa madogo madogo tu.